Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na darsa letu na kipindi chetu cha leo. Katika darsa tuko katika mlango wa babul afwi wal i'radi anil jahilin. Huu ni mlango wa kusamehe na kujitenga na majahili na kuwapa nyongo watu majahili, yaani watu wajinga ambao hawashiki wala hawataki kutambua amri za Mungu. Ndio mlango tujifunza mambo kama haya. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mwenye kutukuka, khudhil afwa, chukua msamaha, wa amuru bil urfi, na amrisha mema, wa a'rid anil jahilin, na wape nyongo watu wajinga, asiwapatilize juu ya mambo ambayo yanatokana na wao wale watu wajinga, ikiwa ni maneno au vitendo, asiwapatilize. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallam ashikamane na mambo ya kusamehe. Almuradi kwamba makusudio ni kutaka kufundishwa namna ya kusamehe. Kusamehe kumewekwa mbele sana kuliko kulipiza. Na ulimwengu tulionao sasa, watu wengi wanapenda kulipiza, mpaka kumuhimiza aliyefanyiwa ubaya kwamba angelipiza. Lakini Mtume sallam afanyiwa mengi mabaya, lakini bado Mwenyezi Mungu anamwambia ashikamane na msamaha. Anamwambia khudhil afwa wa amuru bil urfi wa a'rid anil jahilin. Kwa hiyo tunajifunza hapa wasamehe watu waliotukosea, tusiwe na mambo yoyote na wao. Anasema wadhalika lianna fil i'radi anhu khimadan li sharrihi wa idhhaban lilahibi jahli. Sasa na hilo ni kwamba katika kuwapa nyongo au katika kupa nyongo kuna kuzima shari yake yule mtu mwovu, yule mtu jahili, unaizima ile shari yake, kisha unaondosha ule moto wa ujinga wake, unauondosha, kwa sababu wewe umejitenga naye, umempa nyongo. Naona kama alivyosema Imamu Shafi'i, ni qala Shafi'i qalu sakatta wa qad khusimta qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu. Maneno yake Imam Shafi'i mazuri sana, anasema kwamba wewe umenyamaza tu bana, na hali ya kuwa umefanywa uhasimu, fanyiwa uadui wa aina mbalimbali, watu wamekuhasimu bana, afu umenyamaza tu. Anasema nikawaambia, qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu, haika kuwajibu watu wajinga ni funguo za kufungua mlango wa shari. Yani haina haja ya kuwajibu, kule kuwajibu ndio umefungulia mlango. Kama hivyo mathalan watu wanasema sema kwambia maneno gani, wewe ukiwajibu manake unafungulia mlango wa shari. Kama siku hizi kuna vyombo hivi vya habari, mitandao ya kijamii, basi kumjibu mtu aliyesema vibaya ni kufungua mlango wa shari tu, wala hakuna jambo lolote. Ndio Imam Shafi anasema bwana, ameambiwa na jamaa, qalu, wamesema sakatta waqad khusimta qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu. Umenyamaza bwana, umekuwa kimya na hali ya kuwa umefanywa uhasimu. Sasa mimi nikawaambia kuwajibu watu wajinga ni kufungua mlango wa shari. Watu wakubwa kama Muhammad bin Idris Shafi'i ambaye sisi tunafuata madhhabi yake, anasema maneno hayo. Atufundisha kwamba tusiwajibu manake watu wajinga, watu majahili, hakuna umuhimu wa kuwajibu. Mtu akisema ndio ile jawabu aljahili sukutu, bali pengine amesema.
Kuna beti nyingine zinazounganisha ubeti huu, nimeziona katika vitabu vingi, na hapa napo ameweka chini katika hashia. Katika baadhi ya kopi kuna beti nyingine ambazo zinaongea na hizi mbili, inayosema qalu sakatta qad khusimta qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu idha fal'afu an jahilin au ahmaqa adabun na'am wa fihi lisawni al-'ardi islahu innal usuda latukhsha wa hiya samita wal kalbu yuhtha wa yurma wa huwa nabahu. Maneno mazuri. Anasema kusamehe, kumsamehe mtu mjinga au mpumbavu ni adabu. Kumjibu mtu mjinga au mtu mpumbavu anayejisemea semea maneno tu, akayavurumiza maneno kwa mtu au kwa watu au kulisemea jambo ambalo halimhusu akajisemea semea, ni adabu hiyo, tabia nzuri hiyo. Anasema ndio, lakini katika jambo hilo la kusamehe, katika kuilinda heshima, pana kutengeneza namna ya kuilinda heshima. Unailinda heshima yako, maana yake wewe utachanganywa na yule jahili. Unapomjibu inakuwa wewe na yeye na wewe ni sawa, yaani wewe umefuata jinsi alivyo na wewe umeingia katika ujinga ule ule. Maneno yake alikuwa anaendelea Imam Shafi'i. Hata akasema hakika nyoka weusi, anasema hakika simba, hakika simba, hakika simba huogopwa hali ya kuwa amenyamaza, na mbwa anapopolewa mawe hali ya kuwa ni mwenye kubweka. Unaelewa? Simba anaogopwa hali ya kuwa kanyamaza kimya, lakini watu wote hata kama kashiba simba, watu wanapita, watu wanapata wasiwasi, simba jamani, simba, lakini mwenye kimya. Asema walkalbu yuhtha wa yurma wa huwa nabahu, lakini mbwa huyu watu wanampopoa mawe na nini, hali ya kuwa anabweka, wao wao, wanampiga tu, hawajali kule kubweka kwake, kule kubweka kwake watu hawajali, wanampiga tu. Lakini simba kwa kule kunyamaza kwake anaogopwa kwa kule kunyamaza tu. Haya maneno mazuri sana yalizungumzwa na Imamu Shafi. Innal usuda la tukhsha, hapa na maana simba, hakika simba huogopwa, wa hiya samita, hali ya kuwa wamenyamaza kwa kimya. Walkalbu yuhtha wa yurma wa huwa nabahu, na mbwa anapopolewa mawe na hali ya kuwa yeye ni mwenye kubweka, piga piga kelele, watu wanampiga hivyo hivyo. Lakini simba watu wanamuogopa hali ya kuwa yuko kimya, hasemi. Wala kuchukua hapa ni kuwa kimya ndio jambo bora ambalo anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bado tu katika kuifasiri aya, Mwenyezi Mungu ndio anatufundisha hapa. Waqala ta'ala, na amesema Mtume, na amesema Mwenyezi Mungu vile vile. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu, fasfahil safha, fasfahi safha aljamil, fasfahi safha aljamil, yani samehe, kusamehe kuliko kwema. Samehe hao watu, amiliana nao, maana yake muamala wa upole wa kuwasamehe wanafanya makosa. Ndio maana yake. Waqala ta'ala, na amesema tena Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mwenye kutukuka, na hili katika habari ya Sayyidina Abubakar Siddiq. Hii aya, wal yafu wal yasfahu, na wasamehe na wapuuze. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi Mwenyezi Mungu akawasamehe? Hamtaki nyinyi kusamehewa na Mungu? Wasameheni tu hao wafu, puuzeni yale ambayo wamemifanyia. Hii ndio njia nzuri ambayo ya kwenda nayo katika maisha. Katika maisha mzuri wewe uwe mwingi wa kusamehe, na mwingi wa kupuuza uliofanyiwa. Kazi yako wewe ni kutahadhari tu na hayo ambayo yanasema na nini, ile sheria yake isije ikakupata. Lakini kulipiza kisasi au kusema kama walivyosema wao, Tumeshafundishwa hapa
Naam.
Katika habari ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wakati alipoapa kwamba hatatoa kumpa yule mtu mmoja anaitwa Mistah, kwa sababu alisema sema maneno katika ile hadithul ifki, katika zile habari za kusingiziwa mama Aisha mambo machafu na yule sahaba ambaye alichukua kile kihaudaji chake akamkokota mpaka kwenye msafara. Alipofika pale, wako watu wakasimamia hilo jambo kwamba itakuwa si hivi hivi, iwezekane huyu amefanya uchafu bwana na mke wa Mtume. Eleweka eh? Na mpaka maneno akamfikia Mtume. Mmoja katika waliosimamia mambo haya ni huyu Mistah. Eleweka. Na huyu Mistah ni mtu maskini, hana uwezo, hana nini. Sayyidina Abubakar ndio alikuwa anatoa mali zake kuwasaidia watu kama hawa. Baada ya habari hizi zilipotokea, basi aliapa Sayyidina Abubakar, wallahi simpi chochote tena kuanzia sasa. Mpumbavu mtu hana maana yote, anakwenda kusimamia mambo ya uongo, anatangaza na kusambaza uchafu wa maneno kwamba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya uchafu na mtu kama huyu. Jambo lile lilimuudhi sana, kwa sababu anayesingiziwa ni Aisha radhiallahu ta'ala anha, na Aisha ni binti yake, na bakhti ile maneno yeye mama Aisha hakumfikia anasema. Lakini Mtume sallam pamoja na yote alikuwa mpole, alikuwa mtu mwema, na akienda nyumbani kwao, kwa sababu yeye mwenyewe mama Aisha aliomba ende kwa babake akapumzike kidogo kutokana na vita na uchovu na nini, zile ngija ngija za vita na ule uchovu uliokuwa umemshika. Aliomba ende akapumzike kwa baba yake Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alipokwenda akajipumzisha, hakupata habari yoyote ya kusambaa kwa maneno machafu ambayo yamezushwa na baadhi ya masahaba Lakini Mtume sallam naye aliyapata maneno yale akapata uchungu kama binadamu. Maana Mtume ni binadamu na mitume wote ni binadamu. Na alipata uchungu, lakini alikuwa bado hajaona kama inawezekana jambo hilo. Basi akienda kumsalimu mkewe kule kwa babake, akifika mlangoni anapiga toa salamu, wajulia hali, kisha anaondoka. Angalia peke yake hiyo jinsi ilivyokuwa ni katika tabia za hali ya juu sana. Maana sisi ukipata habari ya namna hiyo nyumbani kule hufiki, unabadilisha makaratasi tu kuona karatasi gani unafaa kuandika talaka. Lakini Mtume sallam pamoja na yote, mshinde mwezi mzima, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kumwamkia mkewe, akamwambia jambo lolote, anasalimia naye na nini na nini. Isipokuwa alishtuka kidogo Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kuona ule ujaji wa Mtume na namna yake, kama kwamba kuna jambo hivi, lakini halijakuwa wazi, na babake naye hamwambii mwanawe, mpaka iliposhuka ile aya ya kumtakasha na wataja wanafiki waliosambaza habari zile, zikaleta kishindo kikubwa. Kumbe Mama Aisha alikuwa amechoka, akawa amelala. Sasa watu wote ule msafara, yeye amelala, msafara ukaenda, hakujua kama umemwacha mtu. Huyu mtu mmoja alibaki nyuma, alipokuja ndo akamuona, lakini hii atakuwa si Mama Aisha. Akaona hapana, ngoja akichukue kile kihauda kisukume mpaka ukimbilie ule msafara. Ndivyo alivyofanya. Ni maelezo ya ufupi, tunaeleza kwa ufupi, na hadithi ndefu. Alipokuja kujua Mama Aisha alikonda zaidi, akawa mwembamba, alikonda kutokana na kupungua kwa ile immunity katika mwili, kutokana na maneno hivi na stresi na kupunguzia nguvu fulani katika mwili, kwa hiyo akakonda zaidi. Lakini iliposhuka ile aya ya kumtakasha Mtume sallam, naye wasiwasi ule ukamtoka, na amethibitishiwa na Mungu mwenyewe na masahaba, ikasomwa aya inawasema watu moja kwa moja. Basi Kukawa kuna nafuu. Tutafika mahala pake tutaeleza kwa urefu. Sasa kule kuapa kwa Saidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kwamba hatatoa chochote tena, basi masuala ya kutoa tena kuwapa kumpa mtu haya, basi Mista hayumo katika jumla ya watu watakaopewa. Sasa ni mtu mhuni, tunafanya vitu vya ajabu kama binadamu. Saidina Abubakar alifikia kusema maneno kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waliyafu, na wasamehe waliyasfahu, na wafumbe macho. Waliyasfahu, na wafumbe macho, yani wapuuze, wafanye msamaha. Asafhu na alafu maana yake moja ni kusamehe, lakini hapa ni kusamehe yale yaliyopita ambayo yamefanywa kwao, na asafu ni kufumba macho, hasa kupuuza yale ambayo kwamba umefanyiwa. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anasema na wasamehe na wapuuze kwa kufumba macho, kuyafumbia macho yale mambo yaliyopita, kama kwamba hakuna jambo. Unaeleweka eh? Kama kwamba hakuna jambo. Mwenyezi Mungu anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Mwenyezi Mungu akawasamehe? Biafwikum anin nasi wa safhikum, kwa kule kuwasamehe watu na kupuuza waliokufanyieni. Hayo mawili hayo ya kusamehe, Mungu naye anamisamehe na nyinyi yale mlionayo katika kumkosea yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anawasamehe. Angalia faida hiyo eh? Qala ta'ala, na amesema tena Mwenyezi Mungu, wal afina 'anil nas. Tumesoma nyuma ya hiyo na wenye kuwasamehe watu, inaungia maneno ya nyuma, inaungia hapa, wal afina 'anil nas, na wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutenda wema. Yani wal afina 'anil nasi at-tarikina uqubatan man istahaqqaha talabaha talaban limardati llahi ta'ala, wenye kuacha kuwatesa au kuwapitia hukumu ya kuwatia adabu wale waliokuwa wanastahili kutiwa adabu, wanaacha kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wala afina anin nas. Uelewana uzuri? Naam. Kwa hiyo wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kutenda wema. Anasema fihi imaun ila anna almadhkura fil aya sifatul muhsinin, yani kuna kuashiriwa katika iliyotajwa katika aya kuwa ni sifa za watu wenye kutenda wema, kusamehe, kupuuza, nini. Hizo ni sifa kumbe za watu wenye kutenda wema. Wa anna alqaima biha fi maqami alihsan, na kwamba yule mwenye kusimamia mambo hayo ya kusamehe, ya kupuuza, kufumbia macho mambo ambayo umefanyiwa, kama kwamba ukufanyiwa, hali ya kuwa umefanyiwa na unajua umefanyiwa, lakini ukakaa katika msimamo kama kwamba hujafanyiwa, ukapuuza. Asema hiyo ni katika makamu ya ihsan, iko katika daraja ya kutenda wema hiyo. Kwa hiyo mtu akifanya hivi maana yake ameingia katika daraja hiyo. Akairudia ile aya ambayo ilishasomwa kule nyuma, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Hii tumeshaieleza sana kule nyuma, kwamba mwenye kusubiri juu ya maudhi na akasamehe, hakika hayo yote yaliyotajwa ya kusubiri ni katika mambo yenye kufaa kuazimiwa, katika mambo ambayo yanafaa sana kutiliwa mkazo. Wal ayatu, na aya fil babi, katika mlango huu, kathiratun maaluma, ni nyingi zenye kujulikana. Yani katika mlango huu unaozungumzia kusamehe madhambi na makosa ya watu ambao wamemfanyia, na kumpa nyongo mtu mjinga, kutokumfuata. Kumpa nyongo maanake kumpa mgongo, kujitenga naye mtu mjinga. Aya kama hizi ni nyingi tena zenye kujulikana.
Nadhani leo tukomeshe hapo, tutaendelea tena inshallah kesho, Mungu akijalia.